Bana, leo tuko na DC wa Insta Mwijaku bana. Mwaka umeanza vizuri kabisa, mikataba ndio hivi inaendelea. Mwijaku, nataka nizungumze neno moja kwanza kwako. Mwaka huu kwanza unaonaje kwa upande wako?
Mwaka mzuri sana huu. Mwaka ugawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo ni mwaka ambao ufanyaji wako wa kazi utapelekea ukote. Na Januari wanasema ngumu, lakini nimeanza nao kwa kishindo. Tayari nina uhakika kutibiwa. Na nina hakika kuwashika mkono wasanii kuja hapa kuwatibu kwa maprofessional daktari. Kwa kwangu mimi ni mwaka wa neema huu.
Sawa sawa kabisa.
Dalili ya mvua mawingu. Kwa hiyo ni mawingu, maana yake huu mwaka nitapiga sana hela.
Sawa kabisa. Moja ya vitu ambavyo umevizungumza hapa ni pamoja na Harmonize pia kupunguza masuala ya kutumia shisha, kuvuta vitu ambavyo haviruhusiwi pia.
Daktari amesema hapa sio vizuri.
Unahusika vipi kwenye unatumia njia gani hasa kuwaweza kumshauri na kuweza
Namwambia si rafiki yangu yule. Naambia daktari kasema hii mbaya kwa afya yako, tutakupoteza. Sawa, lakini unatakiwa ufiche nini? Hutaki kuficha. Namwambia tu acha. Nikiona shisha kaweka nazima. Nikiona kavuta nazima.
Sawa kabisa.
Ndio maamuzi yangu nitakayofanya ili kumhakikishia kwa naye ndugu yangu anapata umri mrefu lakini anakuwa na afya. Hilo ndio kubwa ninalomsisitiza.
Na moja ya vitu ambavyo pia katika kuzingatia afya pia ametamani pia kuongeza mtoto mwaka huu, kwa maana ya furaha mtoto wa kike.
Aoe kwanza, ache na ujuaje.
Hilo kama familia mmejaribu
Aoe, asizaa, yani kuzaa kwa Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Ukizaa hujaoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa, maana yake anaweza akawa mke wako. Dini yetu, ukizaa nje ya ndoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa ambaye anaweza kuwa mke wako. Sasa nimwambie Harmonize, kama anatamani mtoto aoe. Oa, ukishaoa tamani mtoto, ili ukizaa mtoto awe mtoto wa ndani ya ndoa, mtoto wa halali. Mnachukulia masiara sana nyinyi. Tena siku hizi kuna kauli mmezianzisha, mnasema eti huwezi kuzuia ng'ombe kwenye gunia, mtesti. Acheni hayo maneno. Acheni hayo maneno. Mnamkufuru Mungu. Mnamkufuru Mungu. Oa. Oa. Alafu ndio vingine vifuate.
kwenye hilo uliafiki kabisa.
Sitaki. Usizae nje ya ndoa, mtoto atakuwa ni mtoto wa haramu.
Alisema mwanamke tayari shampata, pengine ni
Aoe, kumpata sio tatizo. Mwanamke wake ni Kajala na mwanamke gani mwingine? Aoe ili aweze kufanikiwa na vitu vingine.
wanaosema ni Abby Chams.
Ndio? Ndio. Pale kule kwa bibi nani kuna wewe? Panasikika sana huku. Hii sehemu inasikika sana, ipo Mbagala katikati hapa kama unaenda airport.
Kwa Mpalange au Buza.
Kwa Mpalange. Buza, si anaenda Buza kwa Mpalange. Ilifika wapi? Hata Mburahati haijafika. Kwa hiyo upepo upo kwa msanii mkubwa Harmonize, international artist.
Na mpaka anamtoa Dina.
Of course, Harmonize hana roho mbaya. Kaja kamuomba na familia yake, tunaomba huyu aende mjini awe msanii mkubwa.
Kwa nini asiwe Fina na msanii mwingine wa kike?
Hajaomba, hajaomba. Sasa kama hujaomba mimi nitakuja kwako kugongea. Yule ni yeye na familia yake watatu wameenda kugonga, baba, mama, dada zake, meneja wameenda kuomba. Harmonize kwani asiwape? Kafungulia mlango anampeleka mjini. Sasa kila mtu anamzungumzia Abby Chams.
Na ikitokea wamemtupa Harmonize na Abby Chams na
Nataka nishuti hapa.
Hawezi.
date.
Na siwezi kuruhusu hiyo.
Niache.
Mmoja atatangulia mbele.
Sasa wewe unazuia kama nani?
Ikitokea mmoja atatangulia mbele yake,
Yaani wewe unafanyaje sasa?
nitajua mwenyewe narudi Kigoma nafanya nini.
Eh? Abby Chams na Harmonize wako kwenye mahusiano.
Hawapo.
Sisi tunazo za ndani.
Sasa wewe si wewe, mimi ndo nakwambia, mimi rafiki yangu Harmonize. Harmonize hata akiwa anaingia anajifungia mlango na kwenda kwenye tendo. Anambia DC usinipigie simu naingia kwenye tendo.
Ah.
Kajala ndio mama, ndio maana nakwambia haiwezekani, ni mama. Sasa Kajala umbo lake unaliona wewe.
Kuna siku moja Harmonize atakubudu wewe. Kwa hiyo mindset yako ya kusema kwamba anapenda maini sijui na nini.
Na siku atakayokuja, siku kwenye ndoa nitakuita ukae, nitamwambia Kajala, mwambie huyo atakucheka. Nini hilo?
Lakini amesema yeye hataki huyu.
Hataki wapi mtaki nataka, wewe unanichesha. Mwanamke asipenda kuishi kwenye nyumba. Wewe vipi ndugu yangu?
Lakini Kajala pia anaenda kwa Harmonize.
Wanaongea kwenye simu na wanapigiana video call, uko wapi? Na project fanya.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na issue ya comedy. By the way, na wewe ni mdau na umeona jinsi ambavyo pia hii ni kitu kipya kabisa ambacho pia kimekuja this time around.
Kabisa.
Comment yako ikoje?
Kwanza mimi nimependa watu wa comedy kufikiwa, na nipongeze baadhi ya taasisi ambazo zimepata nafasi za kufanya kazi kwenye hii. Na lakini serikali ya awamu ya sita niipongeze sana kuiona tasnia ya comedy. Ni tasnia ambayo ilikuwa kama haina mama haina baba, leo inakwenda kuheshimiwa. Na hapa ndugu zangu, tusipepese macho. Binafsi kabla hata serikali ya awamu ya sita haijampa tuzo ya heshima, mimi nimpe tuzo ya heshima Koi. Nimpe tuzo ya heshima Koi. Aliweza kusimama na ile gurudumu ambalo mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa siamini kama hili gurudumu litafika mbali, lakini leo katoa ajira takriban vijana 1000 wanatuchekesha na wanaishi vizuri.
Wanalala vizuri. Kwa hiyo nimpongeze Koi, aliamini ndoto yake na imetimia. Wazo lake limekuwa kuwa faida kwa Watanzania. Leo serikali ina identify kuwa hii ni sehemu au ni njia ya vijana kupata riziki. I'm so proud of him. Lakini nipongeze serikali ya awamu ya sita, imeliona hili ikasema hapana, lazima tuwashike mkono. Leo wanakwenda kuwa identified na jamii husika.
Kuna comedians wengi sana ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi. Ikitokea chance labda ukawepo kwenye wale majaji ambao pia watakuwa kwenye kamati ya kupendekeza wachekeshaji bora ambao pia watakuwa kwenye hizo tuzo, kwako ikoje?
Yaani mimi nitapata wakati mgumu sana. Kila atakayepita mbele yangu nitampa 100, kwa sababu kila mtu anachekesha kivyake. Yaani mimi nikiwa jaji, kila na siwezi kuwa jaji kwa sababu najua nina moyo wa kufurahia vitu vya mtu ambapo anapambana kupata riziki. Na moyo kwa kila mtu nitampa 100, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuchekesha. Yule Leila ana namna yake ya kuchekesha. Yule Asma alikuwa anachekesha vizuri, sema katikati umalaya hapa hapa, hii tabia mbaya ya kutembea tembea na wanaume za watu kidogo itaka kumtoa kwenye line, lakini karudi vizuri. Sasa hivi Asma amekuwa miongoni mwa mabinti ambao wanachekesha vizuri. Mwangalie kale Kaleila, juzi nilikambia achana na mambo ya mapenzi, unachekesha vizuri sana. Acha Mama Mawigi, Mama Chacha, they are doing very nice job.
Mama Mawigi.
Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa hivi sasa wa kwenda kuwaheshimisha. Hizi tuzo zinakwenda kufungua milango ya fursa kwao. Wamekuwa wakipata balozi za shilingi 2500. Niwaambie kupitia hizi tuzo sasa tutaanza kupata balozi kama tunazopata sisi, milioni 10, milioni 20, milioni 30, wanakwenda kuwa endorsed sasa, kwa sababu milango inafunguka. Ukiwa identified na mhimili wa serikali, maana yake tayari kazi yenu imerasimishwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo sana. Tunapenda kuwa identified, tutambulike. Unajua kwenye comedy tasnia ile ilikuwa inahitajika kutambulika na serikali. Kwa hiyo ikiwa kilio chake kikubwa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho tunaweza kusema 2025 umeanza kwa baraka ni mkiambiwa msome, mwe mnawasikiliza wazazi. Kwanza I'm so proud. I'm so proud kwa huduma ya afya tunazozitoa. Moja kati ya changamoto kubwa tunazozipata sisi nchi za tatu zinazoendelea, developing countries, ni lifestyle ya maisha yetu, vyakula tunavyokula. Hatufanyi mazoezi, hatuna culture ya check up. Kwa hiyo tumejikuta idadi kubwa sisi, ukiwa umri wa miaka 45 kwenda 50 utasikia nasumbuliwa na moyo. Nimependa kwanza hospitali yetu tuna professional daktari. Nilikuwa nauliza hapa makusudi kali wamesomea wapi, japo waandishi mlikuwa mnafikiri ni jokes. Nilikuwa nataka kuonyesha kuwa hospitali hii ime include professional doctors ambao wanaijua Afrika, wanaijua Tanzania, lakini pia wametoka.